Wizara ya Kilimo, Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Zuberi Kuchauka anauliza, je, serikali ipo tayari kuleta wataalamu Liwale kufanya utafiti kujua chanzo cha ugonjwa wa majani ya mikorosho kunyauka? Swali hili linajibiwa na Naibu Waziri Mheshimiwa David Silinde.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Serikali imeanza kufanya utafiti wa kina ili kutambua chanzo cha ugonjwa wa majani kunyauka unaoikumba mikorosho katika wilaya ya Liwale. Utafiti huo ulianza kufanyika mwaka 2023 na wataalamu kutoka Taasisi ya Utafiti wa Kilimo Tanzania kupitia kituo cha TARI Naliendele kwa kushirikiana na wataalamu kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Mheshimiwa Naibu Spika, matokeo ya awali ya utafiti huo yamebaini kuwa chanzo cha mnyauko wa majani ya mikorosho katika wilaya ya Liwale ni fangasi aina ya Fusarium oxysporum F.sp na ikijulikana kuwa ni kimelea kinachoishi kwenye udongo ambacho husababisha ugonjwa wa mnyauko fusari, kwa maana Fusarium wilt. Na ugonjwa huu ni tishio kwa kuwa unasababisha kukauka kwa mikorosho. Serikali imeanza kutoa elimu kwa wakulima na wataalamu wa kilimo kuhusu mbinu za awali za kukabiliana na ugonjwa huo.
Mheshimiwa Kuchauka.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nishukuru kwa majibu mazuri ya serikali, lakini na maswali mawili ya nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna wingi sana wa viuatilifu, aina ya viuatilifu madukani, ukiachia vile viuatilifu ambavyo vinatolewa ruzuku ya serikali, lakini kwenye maduka ama kuna viuatilifu vingi sana ambavyo vinachanganya wakulima, vinapunguza uzalishaji wa mazao haya ya korosho. Je, serikali ina mkakati gani wa kufuatilia kuhakikisha viuatilifu vinavyotumika kwenye maduka hayo vyote vina ubora unaofanana? Swali la pili, wapo wasafirishaji waliosafirisha pembejeo zile za ruzuku kutoka kwenye vyama vyetu vikuu kwenda kwenye vyama vya msingi. Leo mwaka mzima sasa hivi hawajalipwa na tayari mabenki wameanza kuwafilisi. Nini kauli ya serikali kuwasaidia wasafirishaji wale kuwapatia fedha zao wakalipa kwenye madeni serikalini na kwenye mabenki?
Mheshimiwa Waziri.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Jambo la kwanza ni nimpongeze vile vile mbunge kwa kufuatilia mambo makubwa ya msingi katika sekta ya kilimo, na nimuondoe shaka tu kwamba tunatambua kwamba kuna viuatilifu vingi katika maduka, lakini viuatilifu karibu vyote kabla havijaingia katika maduka tuna mamlaka zetu nchini ikiwemo TPHPA pamoja na TBS ambazo zimekuwa zikithibitisha ubora wake, na kila wakati tumekuwa tukifanya control kwa kupitia na kukagua. Kwa hiyo tutaendelea kulifuatilia hili ili kuhakikisha kwamba vigezo vyote na masharti yanazingatiwa. Lakini kuhusu wasafirishaji hususan wa zao la korosho, naiagiza bodi ya korosho kuhakikisha kwamba kabla hatujafunga mwisho wa mwaka huu wa fedha wao wamelipa wasafirishaji hawa kwa ajili ya kuondokana na madeni ambayo wamekuwa nayo katika mabenki. Asante.
Mheshimiwa Tofik.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa ya kuuliza swali la nyongeza. Mheshimiwa Naibu Spika, tatizo lililopo jimboni Liwale linafanana na tatizo lililopo katika baadhi ya maeneo mkoa wa Dodoma. Mimea ya mahindi ilikauka katika msimu huu. Nini kauli ya serikali kutokana na kadhia hii?
Waziri.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kwamba changamoto yoyote inapotokea, sisi Wizara ya Kilimo kupitia mamlaka yetu ya utafiti TARI huwa tunaiagiza kwenda eneo husika na kufanya tafiti kugundua ukubwa wa tatizo ama tatizo limetokana na nini. Na kilichotokea Dodoma tulishaiagiza TARI na inaendelea na utafiti. Wakishamaliza tutaleta matokeo na Mheshimiwa mbunge tutakujulisha. Asante.
Mheshimiwa Tunza.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika. Mikorosho imekuwa ikikumbwa na magonjwa mengi na inaonekana kama yameshindwa kutibika. Je, serikali sasa iko tayari kushirikiana na watafiti ikiwezekana hata wa kutoka nje ya nchi ili kutatua changamoto hiyo ya magonjwa na kuongeza tija kwa wakulima ambao wamekuwa wakilima lakini wanapata tija ndogo?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Ni kwamba serikali tuko tayari kushirikiana na mdau yoyote kuja kufanya tafiti hapa nchini, au atoke nje ya nchi au taasisi zozote ndani ya nchi, tuko tayari kufanya nao, lakini kwa kuzingatia masharti na sheria za nchi yetu. Asante Mheshimiwa Naibu Spika.
Asante. Mheshimiwa, tunaendelea.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au